Imani kutoka kwangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako unaungana nami hivi sasa katika uchambuzi pamoja na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati huo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambako timu za hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia kwenye NBC Premier League kwenye msimu mpya wa 22-23 unaokwenda kuanza, timu zimefanya marekebisho makubwa, zingine zikiwa tayari zimekamilisha usajili wake ikiwemo Azam FC, lakini pia Young Africans ambayo imeachana na nyota wake takriban sita wakiwemo kimataifa wawili Yacouba Songne pamoja na Chico Ushindi. Lakini klabu ya Wekundu Msimbazi Simba yenyewe mpaka hivi sasa inaendelea bado kutangaza nyota wake licha ya kwamba walisitisha kuweza kuendelea kutangaza ama kuendelea kufanya usajili huo. Lakini kwa hivi sasa taarifa ambayo ninayo inamhusisha nyota kutoka Vipers ya pale Uganda, na mzungumzia Ceser Manzoki. Amekuwa akihusishwa sana kwa maana amekuwa akitajwa sana kwenye tetesi mbalimbali. Sasa kuhusu update ya kile kinachoendelea kuhusiana na Manzoki mpaka hivi sasa ni kwamba nyota huyo ni mwekundu wa Msimbazi na alikuwa Dar es Salaam Tanzania dhidi yake na CEO Barbara Gonzalez, na amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 22-23. Lakini ipo mikwamo mbalimbali inayomkuta mchezaji huyo. Mikwamo hiyo ni ipi? Na niko tayari sasa kuweza kuendelea kukujuza. Mkataba wa Lobi na Vipers utaisha rasmi tarehe 21 Oktoba mwaka 2022, na imethibitishwa kwamba Ceser Lobi Manzoki alikuwa Dar es Salaam kumaliza dili lake na Simba Sports Club na kila kitu kilikubaliwa na kukamilika, na mkataba wa miaka miwili ndiyo mkataba aliosaini mpaka hivi sasa. Swala limebaki ni klabu yake ya Vipers Sports Club ambayo inamiliki mchezaji huyo, ambaye wanataka pesa kutoka kwenye klabu ya Simba Sports Club. Lobi Ceser Manzoki yuko Uganda akisubiri suluhisho kati yake na Vipers Sports Club, mazungumzo yakiwa yanaendelea. Alitufahamisha kwamba alitoa kila kitu kwa ajili ya klabu na anatumai wanaweza kumwacha aondoke kwa amani. Iwapo Simba itasuluhisha mambo kwa haraka, Manzoki atapatikana ama atakuwepo kwenye siku ya sherehe ya Simba Day mwezi ujao tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya 8/8 ambako ndiko aliyopanga na kutangazwa rasmi siku ya kufanyika Simba Day. Manzoki anataka kuichezea Simba msimu ujao kwa udi na uvumba, na hivyo anapambana kwa kiasi chochote kuona namna gani ambavyo itakuwa rahisi kwa upande wake kuweza kumalizana na klabu yake ya Vipers kwa urahisi. Anafanya mazoezi ya kujiweka fit, jambo ambalo ni la kawaida, na ndiyo maana ameonekana akiwa na kikosi cha Vipers ya nchini Uganda akiendelea na mazoezi kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa, huku akisubiri kukamilika na vuguvugu lililoko ndani ya klabu hiyo kuisha, kisha kujiunga na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya klabu ya Simba ambayo iko kule Misri katika mji wa Ismailia, ambako tayari wamecheza mchezo mmoja wa kirafiki wa kwanza na wakitoka sare ya 1-1, goli la Simba likifungwa na mchezaji mpya Augustine Oka. Lakini kwa kifupi, mpango tayari umekamilika. Maswala ambayo yanahusiana na mkataba wake na Vipers na Simba, msiwe na wasiwasi, kila kitu kitakamilika, huku ikitolewa tumaini kupandwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Manzoki contract Vipers official end itakuwa ni tarehe 21 Oktoba kama ilivyokujuza, na alishakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili lake hilo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakizungumza kuhusiana na Manzoki na dili lake, hali imekuwa hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kwa kiasi kikubwa, na mambo yanaendelea kuchukua nafasi kutengeneza uwiano baina ya kile ambacho ilikuwa kikimhusisha Manzoki na wachezaji wengine wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambao ilikuwa dili zao zimekamilika. Simba mpaka hivi sasa amekamilisha usajili wa wachezaji kadhaa wa kimataifa akiwemo Moses Phiri, akiwemo Augustine Okrah, lakini pia wa hapa nyumbani wakiwa wamekamilisha pia usajili wa mchezaji kutoka Nigeria, namzungumzia Victor Akpan, lakini wachezaji wa hapa nyumbani akiwemo Kapama pamoja na mwenzake Kiombo Habib Haji Kiombo ndio ambao wamekamilisha usajili wao, na kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa hapo awali na msemaji wa klabu hiyo ni kwamba bado wachezaji wapatao watatu, na taarifa nilionayo ni kwamba miongoni mwa wachezaji hao watatu ni pamoja na Mohamed Ouattara. Miongoni mwa hao ni Mohamed Ouattara ambaye ni beki kutoka Al Ahly ya Al Hilali ya Sudan ambaye tayari amewaaga wenzake Na ndiye ambaye ataungana na wenzake wengine kule nchini Misri siku ya kesho. Kama mambo yatakwenda sawa, huenda akatambulishwa rasmi. Lakini kwa upande mwingine ni huyu Cesar Manzoki ambaye anatajwa, lakini yuko mwingine ambaye anakuwa akitajwa kwamba Nelson Okwa kutoka pale Nigeria, miongoni mwa wachezaji ambaye huenda naye pia akaulamba makalamba kandarasi ya kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wakiwemo pale nchini Misri wameendelea kufanya maandalizi na ripoti inaeleza kwamba wako vizuri na wanaendelea vizuri na maandalizi yao, wakiingia wiki yao ya pili hii ya mazoezi, na hivyo wanadai kwamba huenda wakacheza mchezo mwingine wa kirafiki. Bado haijafahamika ni nani, na taarifa nilizonazo ni kwamba huenda wakacheza na timu ya Misri ya under 20, timu ya taifa ya under 20 ya Misri, na kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa. Kocha Zaron Maki akiendelea kukisoma kikosi chake, ameonekana kwenye mazoezi akitoa programu maalum kwa wachezaji mmoja mmoja katika eneo la kiungo na maeneo mengine tofauti tofauti, kikubwa kikiwa ni kuzingatia kile ambacho amekuwa kikielekeza kwao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kinakwenda sawa na kuhakikisha kila ambalo ni mpango wa club na kwake pia unakaa upande wa wachezaji. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia hapa, niko tayari kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika moja kwa moja, kisha tutahusianisha na yale ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Simba, kwa hayo ambayo umeyasikia, unafikiri ni maeneo gani mengine ambayo wanastahili kuweza kufanya marekebisho wakati bado upo, licha ya kwamba dirisha la kupeleka majina nalo pia li karibuni, lakini bado nafasi ipo ya kuhakikisha kwamba marekebisho yanafanyika, na kwa kiasi kikubwa kila ambalo limepangwa kwa upande wa marekebisho ya vilabu yanakwenda vizuri. Kwa upande wa Young Africans wenyewe ni kama wamekamilisha mara baada ya kumtambulisha Kia Aziz, wamekamilisha masuala hayo na kutangaza wachezaji walioachana nao ni kwamba wako tayari sasa kuianza kambi yao ambayo imetangazwa rasmi kwamba itafanyika jijini Dar es Salaam, Avic Town, nje kidogo, kwa maana ya kile ambacho wamekiamua ni kwamba hawatotoka nje ya Tanzania, wanafanya pale pale Dar es Salaam, na ni kutokana na muda walionao, na mwanzo walipanga kwenda Uturuki kwa mujibu wa uongozi, na hivyo ilisitishwa rasmi ni kutokana na mipango na ushauri ambao ulitolewa na benchi la ufundi. Simba wenyewe wamekwenda, watakuwa kwa wiki tatu, baada ya hapo watarejea tarehe 5 Agosti hapa na kujiandaa na Simba Day, na baadaye pia wiki moja watakuwa na mchezo wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii dhidi ya Young Africans kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaliyomo yamo, watu watasubiri kuweza kuona aliyefanya maandalizi bora, nadhani ndiye ambaye ataonesha makali zaidi, kama ambavyo wahenga husema kwamba mwenye kisu kikali ndiye ambaye atafaidi ulaji wa nyama pindi itakapokuwa na kukata pande zote mbili. Hilo ndilo ambalo kwa kiasi kikubwa namaliza nalo kwa sasa hivi, na niko tayari kueleza kwamba kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kuwa miongoni mwa wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu taarifa zozote kwetu sisi ni halali kuweza kukujuza mahala